Kwa hali ilivyo hivi sasa, ufiti ambao unausema uko nao, muda wote unamwalika Pialali kama akikubali ameondoka na maji.
Yaani nasemaje, mapromota na wadhamini na wadau wote wa michezo hususani media, tunashukuru sana kwa support mnaotuonyesha media zote Tanzania. Naomba kupitia Wasafi TV mufikishe hii habari. Pialali ni bondia mzuri, ana mashabiki na mimi ni bondia mzuri zaidi yake na nina mashabiki wengi. Kwa hiyo hili ni pambano ambalo lipo kati kwa kati, yani kwamba likiwekwa uwanja wa Taifa, si yule wa Mkapa, mashabiki watajaa popote pale. Kwa hiyo hili ni pambano ambalo lina uvutani. Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote waje kuangalia ni kitu gani ambacho kitakachomkuta ili Pialali endapo atakapokubali kusaini na mtoto wa Knuckles. Niko fiti, najiandaa, sina starehe yoyote kusema labda nitajichosha, najitunza mwili wangu na nina hasira muda mrefu sijacheza mapambano mpaka timu yangu nataka nipeleke mbugani, imradi tu kuisuza roho yangu. Ningekuwa sio pro sasa hivi ungeshasikia makesi, maana Mfaume kampiga mtu fulani, lakini kwamba ni pro ambaye nipo na kocha bora naisimamiwa. Huu ni mwaka toka niingie kwenye professional boxing sijawahi kurofishana na mtu yoyote wala kupishana kauli na mtu yoyote, ila mikono inaponiwasha mara nyingi wanamlilia kocha wangu Ngemba, captain wangu Daji na Maja, bwana nipelekeni hata mbuga za wanyama kidogo mikono yangu ikapoe. Sasa basi, ili nisiende kwa jeruhi wanyama, Pialali kubali kusaini, watu waone burudani. Najua wewe ni mzuri na mimi ni mzuri zaidi yako.
Boxing ni biashara, ni mchezo ambao unaingizia kipato watu. Unajirenki kwenye pambano moja kima gani? Maana ili ucheze promoter asishuke chini ya shilingi ngapi?
Siwezi kuzungumza kwa sababu ni mapambano mengi nimecheza hapa ndani, mapambano takriban 20 na mapambano yote namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanya vizuri, mengine nimewapiga watu kwa point, mengine nimewapiga watu kwa KO. Kila pambano inategemea na jinsi bondia unayecheza naye. Kuna pambano hili bondia unacheza naye una kiasi hiki, lakini kwa pambano la mimi na Pialali ni bondia ambaye yeye ana mashabiki na mimi na mashabiki, yeye ni mzuri na mimi ni mzuri. Kwa hiyo lazima nipate kiasi ambacho mimi kitakachoweza kunisaidia mimi katika familia yangu. Kwa hiyo promoter akae mezani na timu yangu, wafanye mazungumzo, tufanye kazi. Sina kazi nyingine zaidi ya boxing. Akisaini Pialali maisha yanaenda. Asiposaini Pialali, sasa Pialali utapigana nani kama usipigana na bondia mzuri ili na wewe uonekane mzuri? Saini.
Inasemekana milioni 15 ndo natakiwa kwako.
Tumeshuhudia mabondia wakina Twaha Kiduku, wakina Dullah Mbabe wamesaini zaidi ya milioni 20. Umeona, lakini ukiangalia
Kwa hiyo umeshusha shusha mpaka 15.
kiukweli Dullah Mbabe ni bondia na mimi ni bondia, Twaha Kiduku ni bondia na mimi ni bondia. Lakini kwamba wewe angalia tu, hata wewe ndugu mtangazaji unajua kabisa kwamba Twaha Kiduku ni bondia na mashabiki, lakini mimi na mashabiki wengi. Dullah Mbabe ni bondia na mashabiki, mimi na mashabiki wengi. Kwa hiyo kwa nini sasa wale mabondia ambao wenye mashabiki wa kawaida mimi ambao nilowazidi nishuke? Sasa ni bora nikae muda mrefu pasipo kupigana shughuli timu yangu na kozi na nilea nisipokuwa na mapambano, nafanya mazoezi kwa wakati, nakula chakula ninachokihitaji. Kwa hiyo sina mawazo. Hata kama wakisema wasinichezeshe mechi, lakini siwezi kucheza mechi ambayo haina maslahi, sababu hizi ni ngumi na ngumi ni mchezo wa hatari.
Hamna pambano lolote kutoka nje hivi sasa mbali na ile la ndani?
Rekodi yangu iko vizuri kwa sababu pambano langu la mwisho nilicheza Urusi na nilipoteza kutokana bado nilikuwa sipo vizuri kiafya, lakini timu yangu imeniambia kwanza lazima tucheze kwanza mechi moja hapa ndani, tena tucheze na bondia mkali, na ndio maana hapa katikati nimekataa mikataba mingi ya kucheza na mabondia ambao hawana rekodi ya kawaida. Kwa hiyo nasubiri pambano kubwa tena nikutane na bondia ambaye mwenye jina, sio mwenye uwezo. Mwenye uwezo pekee ni Mwenyezi Mungu, ila mimi na uwezo tu wa kwenye boxing. Kwa hiyo mabondia wengi hawajui kunyoosha maelezo. Pia ni mzuri, ila mimi ni mzuri zaidi yake. Kwa hiyo anaongea mengi sana, maelezo mengi sana, taarifa zimetufikia, na uzuri timu yangu mimi sio watu wa kupanic. Ni watu wa kutulia, wakawasiliana na promoter kwamba tunahitaji kiasi kadhaa, weka.
Umeanza kuonekana kwenye tamthilia, tutarajie mwendelezo huko ama umeingia tu na kutoka, ama ni sehemu nyingine ya kipato ama imekaje?
Kwenye boxing, kwa sababu huwezi kutegemea tu boxing peke yake, kuna maisha mengine, na vile vile sisi wanamichezo ni watu wa kutegemeana na ni watu wa kusapotiana. Ukiangalia hata pambano langu nilocheza nilipanda na msanii Mohamed nani Madi Ali, pia vile vile Professor J na wasanii wengi kadhalika, na mara nyingi huwaga nashirikiana nao hata mimi ninapokuwa na majambo yangu. Kwa hiyo waliniomba wale tamthilia kuniomba mimi na Dullah Mbabe kwamba twende tukawa support. Ukiangalia ni watu ambao sisi tunashirikiana mpira wa miguu, boxing, sanaa, ni wote watu wa michezo, ndio maana baraza letu ni moja. Kwa hiyo ina maana sio kwamba ni mwendelezo, mimi kazi yangu ni boxing, ila wamenipeleka kuendana na nini na boxing, ndio maana nikaweza kukicheza kile kipande. Kwa hiyo naamini ni moja ya support. Hata hapo baadaye inaonekana kabisa kwamba mabondia sio watu wa kujiona, sio watu wa kudai, ni watu wa kusupport pande zote.
Pamoja nao umeingiza mpunga mrefu
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, siwezi kuzungumza, lakini pia vile vile naamini support yangu imeonekana.
5 M5.
Naweza nikasema ni zaidi au naweza nikasema si zaidi.
Zaidi.
Kwa hiyo siwezi kuweka wazi, ila mimi nimetoa support kutokana na moyo wangu na naamini nitakapokuwa na jambo langu, timu yangu Nakozi, kama itahitaji baadhi ya wasanii tutashirikiana, sisi wote ni familia moja.
Azungumza na mashabiki wako, nimekuachia uwanja.
Nashukuru mashabiki zangu, najua mmenimisi. Sasa hivi nakuja na ujio mpya na mapigo mapya kabisa kutoka Nakoz team. One inch punch, unamgusa mtu kidogo anaruka mpaka nje ya ringi. Wakae mkao wa kula, kimya kingi kina mshindo. Mabondia hapa katikati wameongea sana, lakini niwaambie tu kitu kimoja. Kelele zao au kelele za chura siku zote hazimzuii tembo kunywa maji. Na kuhusu Iddi Pialali jinsi anavyoongea kuhusu mimi, mechi mimi na Pialali ni kama tembo kumpa nyanya akanyage. Unajua nyanya ukichukua ukimpa tembo akanyage inavyokuwa. Kwa hiyo ni mechi nyepesi sana kwangu. Nimwambie tu Pialali sasa hivi saa 8 mchana naumia, sijui nacheza na nani. Kwa hiyo awe makini atakaposaini ajue kabisa kwamba atapelekwa hospitali gani. Na mimi sitaki shida sijui ya kusafirisha sijui wapi, hapa hapa, ila kocha wangu na timu yangu Anako zimeniambia kwamba tusiwaue ila tuwavunje. Kwa sasa hivi tunawapiga mapigo ya kuwavunja, iwe bega, iwe shingo, iwe kifua, tunavunja. Jabu inauma, light inatoa damu.
Bana, Mfaume amemaliza namna hiyo. Jabu nauma, right natoa damu. Ameniomba spa. Taangalia angalia ratiba yangu na time nije kidogo kumnyoosha. Endelea kuweka mkeka wako kupitia Win Princess, ambako unaweza ukaweka kuanzia shilingi 1 na kushinda paka milioni.